Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hata gari likiwa linaondoka sio mbaya. Hata hivyo sura zenyewe.
Jeshi la polisi mkoani Pwani limewakamata na linaendelea kuwashikilia watu watano ambao wanne kati yao ni watumishi wa hazina ndogo Kibaha pamoja na afisa wa jeshi la magereza mkoani humo kwa tuhuma ya kughushi hati ya malipo na kuiba shilingi milioni 284.9 fedha taslim ambazo ni mali ya serikali. Kamanda huyo wa polisi Pwani amewataja watuhumiwa hao na kusisitiza kuwa atafikishwa mahakamani wakati wowote mara uchunguzi utakapokamilika.
Ni Bwana Stanley Singbert Kasabala mwenye umri wa miaka 45. Huyu ni mhasibu wa hazina ndogo na ni mkazi wa Kigamboni, Dar es Salaam. Wa pili ni Bwana Boaz James Limo mwenye umri wa miaka 31. Huyu ni mhasibu wa hazina ndogo, ni mkazi wa Kimara, Dar es Salaam. Wa tatu ni Bwana Imani Monange Kilembe mwenye umri wa miaka 43. Huyu ni mhasibu wa hazina ndogo, mkazi wa Kimara, Dar es Salaam. Huyu katika upekuzi uliofanywa alikutwa na shilingi za Kitanzania milioni 463,150 huko nyumbani kwake. Na wanne ni namba P 4204 Mrakibu Komango Magesa Makala mwenye umri wa miaka 53, ambaye huyu ni mfanyakazi wa jeshi la magereza hapa mkoa wa Pwani, ambaye kwa nafasi yake anashughulika na kazi za uhasibu na anakaa hapa hapa Pwani. Huyu pia alikutwa na kiasi cha fedha za Kitanzania zenye thamani ya shilingi milioni 4,200,000 akiwa amezitunza katika draw yake. Watano ni Holo Alphonse Ntambi mwenye umri wa miaka 38. Huyu ni mhasibu wa hazina ndogo na ni mkazi wa Kibamba, njia panda ya shule ya kuelekea Dar es Salaam. Katika operesheni hii kabambe ambayo imefanyika usiku na mchana bila kulala, mpaka sasa hivi jeshi la polisi limeweza kuokoa kiasi cha shilingi milioni 182,200,000.
Aidha, mkuu huyo wa polisi ambaye kwa sasa anahamia mkoa wa Mwanza amemtaka mmiliki wa kampuni ya Lukonzi na Usambara Grocery and Vegetable Supplies Omari Singano, ambayo ndiyo iliyoingiziwa fedha hizo, kujisalimisha mara moja katika ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa kwa mahojiano.
Mkurugenzi wa kampuni ya Usambara Grocery and Vegetable Supply pamoja na kampuni ya Lucos General Supplies Bwana Omari Singano, ambaye kampuni yake ndiyo iliingiziwa hiyo hela, na tunamtaka ajisalimishe mara moja katika ofisi za polisi. Kwa wakurugenzi hawa wawili ambao waliingiziwa mamilioni ya fedha, ninatoa dakika 0 kuanzia sasa, nitakapokuwa nikitoka hapa, na wao waanze kuja kujisalimisha kwa jeshi la polisi. Na kama kuna baba yake, mama yake au ndugu yake huko mafichoni, wawaambie nitasubiri kwa masaa 12. Baada ya hapo ni msako wa nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu, chumba kwa chumba, pango kwa pango. Na nawapa onyo, hata kama wako nje ya nchi, tuna Interpol inafanya kazi, watarejeshwa. Ni vema wajisalimishe wenyewe.
Kuhusu baadhi ya watu wakiwemo wanawake au mabinti waliohongwa kujengewa nyumba au kushiriki kwa namna yeyote ile katika matumizi ya fedha hizo, wajisalikishe kwa kuzirudisha au kusalimisha mali aliyonunulia
ambazo waliiba. Ni waombe wananchi waliofaidi wizi huo, aidha walijengewa nyumba au walinunuliwa magari au hata kama walihongwa, narudia, hata kama walihongwa Nao wazirejeshe fedha hizo, maana ni za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio za hao watuhumiwa kama nitakavyo.
Naongea na nani? Mbele. Ah, mimi nimetoka huko. Ile polisi.
Sisi tulikwambia sisi bwana, unaona sasa.